Mtazamaji wa DMTV, karibu sana tena siku nyingine, ikiwa ni wakati mwingine, karibu kwa ajili ya kuendelea kufahamu nini ambacho kinaendelea leo, ikiwa ni siku nyingine kabisa, siku tukufu, tunakwenda kuzungumza michezo, lakini kama ambavyo imezoeleka, siko peke yangu leo, sitakuwa peke yangu tena, nitakuwa na ndugu yangu hapa Danya Junior Cambiaso. Lakini kikubwa ambacho tunakwenda kuangazia ni pamoja na kile ambacho kinaendelea ndani ya kikosi cha Young Africans, ikiwa kuna mambo mengi masakata ya hapa na pale, lakini pia baada ya kufungwa na Tabora United, lakini pia Azam FC kuhama uwanja. Kwa nini imekuwa hivyo? Ukweli wote, karibu sana kwa ajili ya kwenda kufahamu hayo yote. Ninayekukaribisha, jina langu naitwa Filimoni Mawazo, na hapa nipo na mgeni wangu wa siku, Danya Junior Cambiaso. Hivi jina lako nalipatia?
Jina liko sawa.
Liko sahihi?
Jina liko sawa.
Bwana, mambo vipi kwanza?
Mungu ni mwema na nimefurahi tumekutana tena. Naona DM sasa hivi mambo sio mabaya. Tunapiga safari.
Uhakika bosi kama nani lazima tufanye hivyo na sisi kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa vizuri. Sasa Danya Cambiaso bana, sisi tunajua unaendelea vizuri, lakini pole kwanza.
Yeah.
Pole kwanza.
Mbona nini? Yeah.
Uingereza unashabikia timu gani?
Mimi niko Man City weekend.
Unashabikia?
Mimi niko Man City.
Aha, Uhispania unashabikia timu gani?
Niko Barcelona.
Kwa Barcelona.
Ndio maana umenipa pole.
Ehe, wali fikiri pole ya nini?
Of course yes, ni kweli. Una haki ya kukupa pole sababu Man City tulikuwa hatuko kwenye mbio nzuri, naweza nikasema hivyo. Hatuko kwenye mwendo ambao ni mzuri. Tumetoka kupoteza mechi 4 mfululizo za ligi mbili, tumepoteza mechi ya Carabao, mechi ya kwanza tumepoteza mechi ya UEFA. Lakini mimi naelewa kwa nini tunapoteza na hainipi pressure kubwa sana kwa sababu ile timu imekuwa kwenye mafanikio for almost misimu 7 nyuma ukipima. Wamekuwa mabingwa wa EPL mara 7, sio kazi ndogo, wamechukua mataji mengi zaidi ya mataji 14. Kwa hiyo kinachotokea sasa hivi, nafikiri hii ilikuwa ni nyakati lazima itokee.
Man City wamepoteza jumla ya michezo mingapi mpaka sasa?
Sasa hivi kwa msimu huu amepoteza michezo minne.
Michezo minne.
Yes, michezo minne ambayo tumecheza msimu huu ligi mbili, tumepoteza Carabao na tumepoteza kwenye UEFA pia mechi moja.
Yanga ligi kuu amepoteza michezo miwili.
Yanga Africans amepoteza michezo miwili.
Man City nao wahame uwanja.
Man City sasa watahama uwanja wa wapi wakati tayari wana uwanja wao bana. Unajua mtu ambaye anahama ni sawa na mtu ambaye amepanga. Umekaa sehemu haujaridhishwa na pale, una haki ya kuhama. Kwa of course kwa Yanga kuhama unawaelewa. Pale sio kwao, pangekuwa ni kwao unafikia na anaenda wapi sasa? Na pale ni kwake. Yaani ingekuwa ni kwake hawezi kuhama. Ni sawa na Azam useme amehama, ahamie KMC Complex. Sasa anaenda kufanya nini kule wakati tayari ana uwanja wake? Kwa Yanga kuhama nafikiri huwezi kushangaa sana. Sio timu ya kwanza inahama viwanja. Msimu uliopita Simba nafikiri iliongoza kuwa timu ambayo imecheza kwenye viwanja vingi ikiwa ni vya kwake vya nyumbani. Kacheza Jamhuri, nakumbuka alifungwa na Prison, kacheza Uhuru pale, kacheza Azam Complex akahama, kuna mechi kacheza sijui Taifa, amecheza Arusha, yani kacheza viwanja kibao msimu uliopita. Kote huku ni kwa sababu pia naye hana sehemu yake ambayo unaweza kusema sasa hii ni sehemu yangu, nitakuwa nacheza mechi zangu. Yanga amehama this time around. Kelele pia zimekuwa ni nyingi sana na mimi of course sijashangazwa sana na kile ambacho kimetokea kiukweli, kwa sababu ya mazingira ambayo yalikuwepo, ulikuwa unaona kabisa kwamba kuna nafasi kubwa kwa Yanga kuhama kutoka Azam Complex kwenda kutafuta uwanja mwingine, licha ya kwamba hakuna pia ulazima sana.
Kwa nini?
Yani kwa hakuna pia ulazima sana, yani sababu ukisikiliza sababu ambazo zimewafanya wahame, binafsi naweza nikaelewa, lakini sometimes unaona ni sababu za kawaida sana. Yani unafungwa mechi mbili, unaona kama ukustahili kufungwa afu uhame, mimi kwangu inanipa maswali mengi. Lakini sababu zingine ni mazingira ya uwanja, hasa ya nje ya uwanja ambayo tulianza kuyaona siku za karibuni, hasa pale Azam Complex, mazingira ambayo yalikuwa yanawahusisha sana wao. Ulikuwa unaona videos zilikuwa zinasambaa, watu sijui wanafanya ulozi pale, watu wengi wanahusisha na wao. Uliona videos zile ambazo zilikuwa zina machupa ya maji, sindano na nini, yani wako na mazingira fulani hivi, kwa nafasi kubwa waliokuwa wanahusishwa moja kwa moja ni Yanga. Kwa tafsiri yake unakuja unapata tena matokeo ya kufungwa, hata kama ni shabiki unaona kabisa hapa wananitengenezea mazingira magumu ya mimi kutokubaki hapa.
Kwani kwa ile picha ambayo ilikuwa inatembea Walioweka vile vitu walikuwa ni Young Africans au wenye uwanja au kwa namna ipi, yani kwa mazingira yapi yatakavyoonekana
Yani kwa vile vitu hakuna mtu ambaye amethibitisha aliyehusika ni yani aliyekuwa labda anafanya ulozi ni shabiki wa timu gani, ama zile videos zilikuwa zinaonekana chupa si sindano ni za club gani.
aliyeweka?
Lakini kile chumba ukasikia, jana nilikuwa namsikiliza kaimu afisa habari, ni makamu afisa habari wa Azam Hashim Ibwe, akasema kile chumba na ule usafi ulikuwa unafanyika kwenye dressing ambapo Yanga walitoka baada ya mechi. Kwa hiyo wafanyakazi wa pale Azam Complex wakafanya usafi ndio wakachukua ile video. Umeelewa? Jana alizungumza ni kitu. Sio, umeshaelewa? Kwa hiyo kumekuwa kuna mazingira mengi ambayo yanahusisha na Yanga, plus matokeo mabovu ambayo wameyapata back to back yakawachanganya kabisa. Wao mashabiki wamereact sana baada ya mechi ya Tabora ile, wataki vurugu pale, hata vurugu pale. Mwisho wa siku ndo kama hivyo, uongozi wenyewe umefanya kusikiliza mashabiki, wamehama. Leo pia umemsikiliza afisa habari wa Yanga, alikaa wakati wanakwenda KMC Complex kufanya usafi, akazungumza mambo mengi kwamba kule walikokuwa sijui kiwanja kwamba viti vyenyewe vidogo, yani kaongea mambo kibao kwamba si mtu akienda kushambulia taa zinapunguzwa mwanga, yani meneja akitenga taa
Meneja anaambiwa wanaenda kushambulia, punguza mwanga taa.
punguze. Sasa unaona hata yeye mwenyewe sababu anazozitoa, yani ukianza kukaa ukianza kufikiria, mimi binafsi naweza nikawa nawaelewa, lakini upande mwingine naona kama sababu labda zile sababu za nje ya uwanja, lakini sababu za kufungwa, kwa sababu umefungwa uhame uwanja, kwangu nafikiri sio sawa sawa, sababu kufungwa kwenye football kupo, yaani huwezi kusema unafungwa hapa uhame, kwa sababu unaenda KMC, what if ukapoteza pia na KMC, utahama tena uende sehemu nyingine, kwa sababu yani kwenye mpira kufungwa ni guarantee, yani ni lazima utafungwa tu. Issue ni kwamba haijulikani utafungwa lini, umeelewa? Ila lazima utafungwa. Sasa unajua unafungwa na kila utakapofungwa na ama kila utakapofungwa na ama. Sasa hiyo kama ni sababu wamechukulia kufungwa ndio sababu ya msingi wao kuhama, binafsi yangu mimi sidhani kama hii sababu ina mashiko kiasi hicho, kwa sababu ya nature ya mpira wenyewe, kufungwa kupo tu. Labda walete sababu zingine, labda za nje ya uwanja, mazingira pale labda yalikuwa magumu kwa wao kufanya kazi yao na vitu kama hivyo, lakini mazingira ya kufungwa kwangu naiona ni sababu ndogo ambayo inaweza kumfanya mtu ahame.
Tubakie hapo hapo. Pengine unataka kutuaminisha kwamba mchezo wa Tabora United pengine umeenda kusaidia Young Africans kwenda kufumbua matatizo mengine ambayo alikuwa amejificha. Mpaka sasa hivi ukifuatilia utaona kwa upande wa mwalimu Miguel Gamondi, kwa taarifa inavyoeleza kwamba hakuna uhusiano mzuri kama inavyoeleza. Na nijaribu kupita pia kujaribu kupita kwenye page yake, ameondoa pale kama ni kocha wa Young Africans. Pengine na taarifa zinavyosemekana kwamba tayari ameshafikia makubaliano, lakini bado hawajathibitisha. Pengine kunaweza kuwa na ukweli kutokana na mchezo wa Tabora United.
Gamondi yupo. Gamondi yupo. Hata leo Yanga ameanza mazoezi, maandalizi ya kuelekea kwenye mechi ya klabu bingwa, na Gamondi ndio kasimamia. Wameanza maandalizi kufanyia pale Gymkhana. Kwa bado yupo. Inawezekana kuna mambo ambayo yanaendelea bado hawaja confirm, lakini sisi hatuwezi kuconfirm hapa kwamba Gamondi kaondoka ama vipi, ila kwa sababu tumemuona na yupo kwenye mazoezi, sisi jibu ambalo mimi naweza nikatoa ni kwamba bado yupo. Ikishatoka statement kama tumeachana na Gamondi, yes, tunaweza tukakaa hapa sasa tukazungumza bana, huyu kaondoshwa kwa sababu moja mbili tatu, lakini Waswahili wanasema linalosemwa lipo. Yani zimesha kuwepo stori nyingi sana hapa zinazomhusisha na Gamondi kuondoka. Wengine wanataka abaki, wanaobaki kundi kubwa la watu wanataka abaki ni mashabiki wengi wa Yanga. Ukiwaona mashabiki wa Yanga the ambavyo wanamzungumza mwalimu ni bado hawaoni changamoto ya mwalimu, yani why mwalimu aondoke. Nafikiri pia kama uongozi ulikuwa umeplan kumuondosha, unapata kigugumizi kwa sababu kundi kubwa la mashabiki linambaka mwalimu. Yaani anaondokaje sasa mwalimu? Utawapa sababu zipi mashabiki kwamba tumeamua kuondoka na mwalimu kwa sababu moja mbili tatu? Timu ingekuwa inapata matokeo mabovu labda continuously, hapo ingekuwa rahisi tu kuweza kumuondosha, lakini mpaka sasa hivi hakuna taarifa moja kwa moja kama ameondoka, lakini taarifa iliyopo ni bado yupo na leo kaonekana kwenye mazoezi akiwa na kikosi cha Yanga kwa wakifanya maandalizi kuelekea mechi yao dhidi ya Al Hilal. Labda tujipe muda kwa hizi siku ambazo zinakuja. You never know, unaweza kukuta labda akapewa mechi kadhaa. Mambo yapo, kuna mechi bado tunakuwa mechi kadhaa. Baada ya hapo tutamalizana. Labda kuna moja mbili tatu usipofanya tena tutamalizana. Bana, labda hii taharuki imetokea lakini acha tuendelee. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana, lakini taarifa ambayo ipo, mwalimu bado yupo na leo kaonekana pia mazoezini anafanya mazoezi na kikosi, licha ya kwamba aliondoa kweli Utambulisho yake kama mwalimu wa kikosi cha Yanga kwenye peji yake ya Instagram, lakini bado kama klabu hawajatoa taarifa ya moja kwa moja kuhusiana na mwalimu kwamba anaondoka ama anabakia, lakini taarifa iliyopo ndio hiyo.
Kitaalamu sasa kwa mpira wa miguu, umekuwa ni mtu ambaye umekaa muda mrefu sana kwenye mpira. Pengine tujue kwa Young Africans kwa kile ambacho kinaendelea na mwalimu wake, ikiwa sasa hivi wako kwenye mashindano makubwa kwenye mbio za ligi kuu, mabingwa watetezi, lakini pia kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiki ambacho kinaendelea, pengine ni kwa namna gani kinaweza kukarudisha nyuma?
Yanga wanatakiwa kuwa makini sana, wako kwenye kipindi ambacho ni kama mtu kaweka jikoni karai na mafuta katia hapo na mafuta yani anachemka hivi, nasubiri kuweka chochote tu kiweze kuiva. Yani Yanga wako kwenye mazingira hayo. Kwa nini nasema hivi? Ukiangalia hizi kelele ambazo zinaendelea kwa mwalimu kupoteza hizi mechi mbili, mashabiki ni kama wametaharuki. Unajua ile imani iliyokuwepo kuhusiana na timu yao na stori zilizokuwepo kuhusiana na timu yao, afu wanakuja wanafungwa na Tabora 3, wanafungwa na Azam. Yaani kuna namna unasheki. Sasa mbona timu yetu imefanya usajili wa kina Chama, timu yetu bwana ambiwa ni nzuri, alafu inakuwaje tunapoteza mechi mbili back to back? Umeshaelewa? Yaani wako kwenye mazingira sasa hivi hata mashabiki ya wasiwasi. Kwa hiyo ni kipindi ambacho unapaswa kuwa very calm ili kuweza kurejesha mazingira tulivu kwenye klabu yao. Sio, umeshaelewa? Na mimi sitashangaa kama wataendelea labda kupoteza ama wakarejea kwenye ubora. Kurejea kwenye ubora kwa sababu wana watu wa kazi, si ndio? Na watu wenye ubora wanaweza wakawarejesha kwenye ubora wakiwa fit vizuri kabisa, wakaatende majukumu yao, wana uwezo wa kurejea. Lakini hata kama hawatarejea, mimi pia sitashangaa kwa sababu kundi kubwa la wachezaji ambao kwenye timu ile ni watu ambao pia wametumika sana kwenye misimu miwili mitatu hapa. Umeelewa? Kwenye football kuna kitu kinaitwa fatigue. Unaweza ukatumika sana, mwisho wa siku ukaanza pia ule ufanisi unapungua. Ndio kitu kinachotokea kwa Man City sasa hivi. Ndio maana mwanzo nilikuwa sishangai, kwa sababu for almost misimu 7 wamekuwa kwenye ubora, wanacheza mechi nyingi, wanashindana kila mechi. Sasa hivi wanafungwa tu na maisha mengine na maisha yanaendelea. Kwa hiyo ukiangalia kwa Young Africans pia mimi nimeanza kusense kitu kama hicho. Kwa sababu gani? Rudi nyuma, angalia walivyoanza msimu. Afu rudi nyuma uangalie walivyoanza msimu uliopita. Msimu uliopita waliuanza kwenye gia kubwa sana, wakaenda mpaka wakawa mabingwa, wakawa wanashinda 5 ngapi comfortably. This time around wameanza pagumu, walianza na Tabora na Kagera kwa uliona walishinda bao 2, lakini uliona mechi ilivyokuwa. Mechi ya Kenny uliona Kenny almanusura wasawazishe jioni, mpira umegonga mwamba ukapita kwenye mstari nyuma ya kipa hivi. Uliona mechi dhidi ya Coast pale Arusha ilivyokuwa ngumu. Sio, umeshaelewa? Mechi ya Pamba, Yanga kuja kumfunga Pamba 4 baada ya Pamba kuwa pungufu. Si mechi ya JKT. Yaani ukiangalia mechi zao the same around ni mechi zimekuwa ngumu sana. Wanacheza wanashinda, lakini zinakuwa ngumu mno kuliko na msimu uliopita. Hata numbers zimepungua mno. Namba za msimu uliopita na za msimu huu ni vitu viwili tofauti kabisa. Yaani msimu uliopita kama muda kama huu tayari Yanga alikuwa na mabao zaidi ya 26.
Bwana, tumalize sasa, nini ambacho mashabiki wa Young Africans waweze kufanya ili kuhakikisha kwamba timu yao inafanya vizuri?
Watulie mashabiki, watulie, waendelee kuipa support team kwa sababu kwenye nyakati ngumu ndo nyakati ambazo unahitaji mtu kukupa support. Yaani kwenye nyakati ngumu watu wakikukataa zinakuharibu hata wewe. Yaani nyakati ngumu ndo watu wanapaswa kuwa karibu na timu yao, kuipa support timu yao ili iweze kurejea kule ambapo ilikuwa. Na bahati nzuri mashabiki bado hawajaikataa sana timu yao, licha kwamba tu kumekuwa kuna wasiwasi kama watapoteza mechi nyingine. Mimi nakuashua hapa kabisa, reaction yake inaweza ikawa kubwa mno ya mashabiki, tofauti na hiki kitu ambacho kinajionyesha sasa hivi. Lakini mashabiki wanapaswa kuwa calm, waipe support timu yao kwenye nyakati kama hizi ili waweze kurejea kule ambako walikuwa kwenye misimu mitatu ambayo imepita.
Bwana, mimi nikushukuru sana Danya Kambiaso, lakini nikupe pole kwanza tena.
Shukrani sana.
Lakini nikuulize swali moja kwamba wewe kwa mfano ukifungwa kama hivi michezo miwili weekend yako kwanza najua imekuwa nzito. Kwa siku kama ya leo unapenda kutumia nini?
Mimi mara siku kama hii, of course leo ni siku ya kazi. Na sisi bahati mbaya kazi zetu zinaanza jioni mpaka mida fulani mibovu ndio tunatoka. Kwa siku kama leo, baada ya kumaliza kazi unakaa sehemu unajipumzisha, unaweka mwili sawa, baada ya hapo unarudi zako nyumbani.
Ila tukubali kwamba leo unaingia kazini ukiwa umeingia kinyonge.
No, yani mimi siwezi kupiga kinywa kwa sababu gani? Mimi Man City wanapopoteza naelewa. Mtu ambaye ameniuma kupoteza ni Barcelona siku ya jana. Kiukweli, yani Tumeumia sana. Yaani tunapoteza mechi pasina ya kuwa hata na on target.
Mimi nimefurahi sana kupoteza kwa Barcelona. Huyu ni Danya Cambiaso Junior. Shukrani sana kwa kuwa pamoja nasi.
Bana, shukrani sana.
Na mi jina langu naitwa Filimoni Mawazo. Nyuma ya kamera ni Kapina Atanas Mr. Kipala ambaye tumekuwa pamoja naye toka mwanzo mpaka sasa hivi tunakwenda kutamatisha. Tuseme kwamba endelea kutufuatilia kupitia DMTV, tutaendelea kujuza katika kila hatua kile ambacho kinaendelea.